Wakaona kwamba linaweza likafanya nini badala ya wachezaji wawili wakiondoka.
Lakini ukiangalia kuna watu wengine wanadhani kwamba hawa wote wawili wakiondoka kwa wakati mmoja Simba watastruggle na ni kama vile watakuwa wanacheza karata kuangalia timu itakuwaje katika ubora ule ule ikiwa haina Chama pamoja na Miquissone.
Lakini unajua business sasa hapa tunasimamia upande wa business kwamba ni biashara. Sasa naona kwamba wakiwatoa hao kitu watakachokipata kinaweza kikaongeza watu wengine, na mpira sasa hivi wachezaji wapo wengi, anaweza kupata mbadala, lakini wengine wamepata dau zuri la kuweza kuwatoa wachezaji.
Kwa hiyo kwako unaona haina shida na wala wana Simba wasiwe na wasiwasi juu ya kuondoka kwa wachezaji hawa kwa pamoja.
Hapana, sio na wasiwasi kwa sababu Simba sasa hivi iko vizuri, na nafikiri ile benchi linatafuta mbadala ambayo ni sahihi, ambayo mtu atakaweza kupatikana. Tusiwe na wasiwasi. Mimi nafikiri ni kuwaombea tu kwamba waandae timu vizuri, na washakuwa na uzoefu sasa hivi, wanajua nini wanachokihitaji katika soka sasa hivi.
King Kibaden bwana, mchezaji pekee kuweka hat-trick kwenye mechi ya watani wa jadi. Mpaka leo anasikilizia tu kwenye radio na TV na kutazama pale. Vipi?
Anamsubiri mrithi wake
Nani ataweka tena? Edo, unaweza ukaona hat-trick hivi karibuni?
Kabisa.
Unaiona?
kwa mchezaji wa ndani au wa nje.
Yeyote yule kati ya ndani au nje.
Sema ingekuwa safi sana hiyo hat-trick ingepigwa kule kule Morocco.
Mtu alipoteza nafasi ya hat-trick alikuwa nani?
Okwi. Okwi ndio.
Ile mechi ambayo alishinda 5 na ikapatikana penalty ya kutaka kupiga.
Sawa, Kibaden anasema hakuna wasiwasi akiondoka Chama na Miquissone. Sasa hivi ni kama asilimia 80 90 kuelekea 95 huko.
Wasiwasi upo. Unajua Simba ni combination ya vitu vyote viwili. Timu inavyocheza na individuals wanavyoperform vizuri zaidi. Unaweza ukasema timu ni tamu sana, lakini kuna individuals ndio maana wamesababisha wauzwe kwa hela nyingi, kwa sababu wakati mwingine wanaitop ile performance ya timu. Haya mambo ndio tunasema wakati ule Pep alikuwa na timu nzuri kwa ujumla, lakini bado Iniesta, Xavi, Messi walikuwa wana stand out. Kwa hiyo hilo tatizo litakuwepo. Inawezekana kuna wakati timu ikawa ina float kwa tunasema ila kuna kitu kidogo sana kina miss katika timu. Huwezi ukasema hakuna mchezaji anayeacha pengo katika timu, labda kama hakuwa muhimu sana katika kikosi. Kwa mimi tatizo litakuwepo. Sasa hivi ndio maana tunasubiria kwa hamu akina Peter Banda. Uzuri wa Simba wana vitu viwili, ni kwamba wana individual performance nzuri ya wachezaji, lakini vile vile as a team, teamwork wanacheza vizuri. Huwezi ukasema kwamba hakutakuwa na tatizo.
Hapo unazungumzia magoli 42, contribution ya goli 42 kati ya Miquissone na Chama. Kwa hiyo kusema kwamba hakutokuwa na pengo itakuwa sio sahihi. Pengo litakuwepo na linaweza likaprove kuwa ndo kitu pekee ambacho kinaweza kikaenda kudecide title pia. Bila kutengeneza au bila kuziba mianya ya watu wawili, hicho kitu kinaenda kuamua ubingwa msimu ujao. Na and I can see that Chama pamoja na Miquissone ndo rhythm ya Simba. Achilia mbali tu namna ambavyo Simba inacheza, ina perform, yani ile namna wanavyocheza, lakini hao ndo watu ambao wana decide. Angalia hiyo contribution inaeleza goli 42 hizo, jaribu kutafuta ni goli ngapi zimeamua mchezo. Utakuja kugundua kitu kama hicho. So kwangu mimi hicho ndo kitu ambacho kinaenda ku decide title race next season.
Sawa sawa. Kuuza wachezaji ni kitu kizuri sana, lakini kuna wakati mashabiki wanakuwa hawapendi wachezaji wauzwe kwa sababu kunakuwa kuna mbadala wa wale wachezaji. Kama timu itadhihirisha kwamba wana uwezo wa kuleta mbadala na mambo yakawa sawa, basi wanapata baraka zote kutoka kwa pande zote mbili. Na nakumbuka George, maneno yako kuhusiana na magoli ya ambao wamehusika Chama pamoja na Miquissone, ukaona wewe unasema magoli ni kitu kikubwa sana, lakini unaamini una mchango mkubwa zaidi ya huo. Kuwepo kwao tu uwanjani kunaifanya Simba iwe bora. Kwa hiyo kuna magoli na ule ubora unaoweza kuambukiza watu wengine ubora, kwa maana ya wachezaji wakiwa uwanjani.
Lakini hela ni nafasi moja, na tunajaribu kutazama pia timu yenyewe inataka nini kwa msimu ujao. Inaenda kushiriki michuano ya kimataifa unajua, na yenyewe pia inahitaji hao wachezaji ambao huenda inataka kuwatoa. Kwa najaribu tu kuvuta picha, inawezekana sawa maslahi ni mbele, lakini mwisho wa siku pia na safari yao ni muhimu ili kuweza kufika mbali zaidi.
Unajua Mwanaidi, watu wanakosea. Simba haijataka kuwauza wale wachezaji, imelazimishwa.
Imelazimishwa kuuza.
Yani nadhani George, Double George hapa, kuna hela ikiwekwa, yani hautaki tena hata kubisha. Kwa uchumi wetu na kwa letu ilivyo bwana, tuna dola 900,000. Uwezo ukasema hata kushauriana kusema jamani, alafu huyu mchezaji meneja yake ashapiga simu klabuni kusema kwamba Akienda kule atalipwa labda shilingi milioni 34 kwa mwezi. Umeelewa hapo? Kuna vitu viwili hapo. Kwa hiyo hata kama ukisema 900,000 hatuitaki, huku kwenye salary mnaweza mkarani
Kuna uwezekano mkubwa kwa
Mka raise kufikisha.
mkamiti
mfano, kuna uwezekano mkubwa kwa mfano Aston Villa wangetamani sana kucheza hata Europa michuano na wanaamini Grealish angewasaidia kuwafikisha pale, lakini ule mkwanja uliowekwa bwana.
100, alafu mshahara ambao City wamefika kwa Grealish, labda haya tunakubakisha, tutaki kukuuza, lakini na sisi tutakupa new contract, alafu tutakulipa kama City labda 250,000 per month.
George, huu ndio ugumu wa kuviongoza vilabu unapokuja vilabu vikubwa. Itabidi kuna wakati ufanye biashara lakini ufanye replacement, na ni muda ni mfupi, haukuruhusu kiasi hiko.
Vilabu vikubwa kwa ngazi
Kwa level yetu vilabu vikubwa vinafahamika, kwa Ulaya vilabu vikubwa vinafahamika.
yes. Naongelea kwa issue kama kwa vilabu vyetu hapa, na hii nilishaongea. Nafikiri nashukuru sasa hivi kuna hata wale mashabiki ambao wale kindakindaki ambao walikuwa wagumu wale kuelewa, kwa sababu mimi ninawakariri, ninawajua, hata akijaga kwenye comment ninawajua. Sasa hivi nao wanaelewa. Nilishawahi kuambia vilabu vyetu hivi vikubwa vya Tanzania, Yanga, Simba na Azam, unapoiweka kwenye kategori ya kwa barani ya Afrika ni selling club.
Yeah.
Hivi ni vilabu ambavyo vitauza tu wachezaji, hawawezi kutunishiana misuli na Mamelodi, Al Ahly, Kaizer, sijui nani, kwa ukubwa pamoja na bajeti. Kwa hiyo umeona huo mshahara ambao umetajwa, nani atakayeweza kulipa huo mshahara? Possible. Na uzuri hata hao viongozi wenyewe huwa wanasema mara ya mwisho kwenye press ya Mo wakati ile ya kuweka ile bilioni 20 alisema kabisa hatuwezi sisi kusajili wachezaji wa bilioni 2, bilioni 1. Hatuwezi. Alisema hiyo wazi kabisa. Lakini hiyo bilioni 2 msimu uliopita Lalo amemsajili Badru Banuni kwa bilioni 4.
Alafu mmoja, kumbuka ni mmoja na
Alafu ni mmoja. Kwa hiyo kuna kipindi itafika ni kwamba hata wewe mwenyewe utaona hii sio level yetu, na sio dhambi kwa sababu inatokea duniani kote.
Bilioni 4 tena.
Leo hii licha ya kwamba labda Rangers ni bingwa wa Scotland, si bingwa naye wa nchi, lakini unadhania Real Madrid akitaka kwenda ku labda Alfonso Melos pale bwana muhitaji mchezaji wa Wazee Gerrard na wenzake watagoma.
Madrid
Mapema tu.
Yaani haiwezekani.
mbali.
Kwa hiyo unaona jinsi
unachofanya Ahmed na Mwanaidi, unaenda mtaani unamchukua shabiki mbishi, unamleta paka ofisi za Simba, mnamwacha peke yake, nyinyi viongozi mnatoka, unaambia bwana amua, baada ya dakika 20 utatuambia hii hela tuchukue.
Yeah.
Timu yetu, yani wewe ndio kiongozi sasa hivi. Amua hii hela tuchukue.
Tuichukue ama tuiache?
Yeah, na
akiubishubishi ataacha. Na mimi ninavyoona Ahmed, akiubishubishi tuwaweza kaacha. Si atasema kuwakomoa.
No. Alafu unajua kitu kingine hapa kile tunachokosea. Hizi hela tunazitaja sana in terms of dollar.
Sitaje kwa
Kwa hiyo unajua ukisema dola 900,000 mtu anaweza akafikiria labda shilingi milioni 220.
ni kama bilioni 2.3 hivi.
Hiyo zaidi ya bilioni 2 hiyo.
Bilioni 2.3.
yani
Ukweli ni kwamba mimi binafsi ninavyoona kwa Chama na Miquissone, na hii labda naweza nikawashangaza watu wengi, wote ni wachezaji wazuri, super super players, lakini ni rahisi kureplace Miquissone kuliko Chama.
yeah.
Ya, kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu duniani kote kureplace mchezaji ambaye ana dominate games, anatawala mechi, mchezaji ambaye anafanya timu kama mshale wa saa inatiki, mchezaji ambaye ana connect wengine wote uwanjani, mchezaji ambaye yeye anaamua kwamba sasa tutacheza taratibu, sasa tutaongeza speed ya mashambulizi.
Yeah.
Sio rahisi hata kidogo. Timu nyingi sana duniani zimesafa kureplace wachezaji wa namna ile. Ukimtoa Chama kwenye kikosi cha Simba, Miquissone ataendelea kung'aa, make no mistake, atang'aa, atacheza kwa daraja la juu. Ukimweka na Chama ndani ni sawasawa pilau umeweka kachumbari sasa. Yaani jinsi gani Miquissone anavyozidi tena kuwa bora, kwa sababu kuna mtu anajua Miquissone sio playmaker. Kwa hiyo kuna sehemu mikimbio yake anaenda, anajua kabisa nikienda hapa kuna mtu anaitwa Chama atanitafuta na atanipata na atakuwa amerahisisha kazi yangu. Kwa Chama ni kama anaiconnect ile Simba yote kwamba mimi ndo naamua sasa tuta slow down the game, mchezo unakuwa taratibu. Mimi ndo naamua sasa tuta speed up, tutacheza kwa inawezekana talent wise au labda inawezekana kwa ugumu wa kumkaba mtu. Unaweza labda ugumu wa kumkaba labda Miquissone ni ugumu kweli kweli, kwa sababu moja ana kasi sana, ana explode hivi fya anafyatuka. Miguu yote miwili inafanya kazi, chenga anapiga sana chenga na ana unyoya kweli kweli. Chama inawezekana sio ana kasi kama ile, lakini Ile tunasema yale majivuno yake chanya uwanjani, ile arrogance kwamba mimi ndo best player, mimi ndo naweza nika control game.
Na hiyo
Wachezaji hao wapate.